Bado sijaona yule Platnumz tunamfahamu sisi. Yaani bado hajatuletea kitu kipya. Hata Harmonize leo hii tena apige ngoma na yule Longomba hamna kitu. Tayari huyo mtu ameshapita na tumeshamuona. Au sio? Tunatarajia kuona vitu vingine, wasanii wako kibao. Kwa hiyo tunatarajia kuona ubunifu mwingine. Unakaaje kwenye ngoma kama zile? Sio mtu ni yule yule. Kwa hiyo hata kama Harmonize akipiga ngoma leo hii na yule Longomba, anapiga hatua 10 nyuma. Anapiga hatua 10 nyuma.
Basi kama kuna mtu anabisha basi ajitokeze.
Kwa mara nyingine tena ama kwa mara ya pili hiyo, mwanamuziki Diamond Platnumz Simba babalao, Chibu Chibu de Dangote, huyo mtoto wa mama Dangote ameachia ngoma hiyo video kabisa inaitwa Achi. Diamond Platnumz amemshirikisha Koffi Olomide. Nikaona nimtafute hapa MENEJA Dingano, ameonaje video ya Diamond Platnumz na Koffi? Kwa hiyo tukapiga naye story hapa, MENEJA Dingano achambue kidogo ameonaje hiyo video ya Diamond Platnumz na Koffi. Ngoma inaitwa Achi. Twenzetu hapo.
Idea sio bana, na maono ya kwangu mimi kwa jicho la tatu.
Kwa mtazamo wako wewe.
Bado sijaona yule Platnumz tunamfahamu sisi. Yaani bado hajatuletea kitu kipya.
Lakini nimeona ngoma imepokelewa vizuri kweli kweli. Ndani ya lisali moja ngoma ilikuwa na views 100,000. Lisali moja views 100,000.
Leo hii ukisema Harmonize, Diamond, Alikiba, chochote tutachokifanya kibongo bongo lazima kitaenda viral. Kibongo bongo. Sawa. Lakini je, malengo yao yatafikia? Ndio unajua hapa tunazungumzia malengo ya baadaye. Sawa. Je, malengo yao yatafikia? Hasa kwa nyimbo kama hizi hapa malengo huwezi kufikia. Umeelewa sijui? Yaani huwezi kufikia yale malengo ambayo unaitaka wewe alafu utuambie si msanii wa kimataifa. Kwa hiyo kwa maono ya kwangu mimi kwa jicho la tatu sijaona ubunifu wala idea aina yoyote zaidi ni yale yale ya mwanzo ambayo nimeona kwenye Wa.
Miaka miwili iliyopita Diamond aliachia ngoma inaitwa Wa ambayo alimshirikisha Koffi, na hii ngoma ina views milioni 141. Milioni 141. Unadhani hii ngoma ya Achi kwa mara ya pili Diamond anamshirikisha Koffi itafikisha views milioni 141 kama hii, ama hii hapa nguvu itakuwa ndogo?
Ndoto yake alijua hiyo ngoma itakuwa kama ile. Alijua atafika kule kwenye Wa, you know what I'm saying my friend. Lakini Wa ni kitu kikubwa. Wa ni kitu tofauti. Wa ndo tunamuona yule mzee kwa mara ya kwanza anapiga goma na Platnumz. Sawa? Yaani unajua kabisa yani kulikuwa na idea, yani idea au sio bana? Yaani vitu yani ile ngoma ilikuwa imeshajishibia yani.
Anachukua anaweka Wa.
Yes. Ile ngoma ilikuwa mzuri. Na ni ngoma ambayo ilikuwa inasumbua sana masikio ya watu. Kuanzia kitaa anakosema Konde Boy mpaka mazingira yao. Unasoma sijui ngoma ilipokelewa vizuri kuanzia video na kila kitu. Sawa bana. Ubunifu mkubwa sana mle ndani ulitumika. Idea mzuri kabisa ilitumika. Mtu ambaye tulikuwa hatujamuona kabisa yule Koffi kitambo sana, long time ago, toka kipindi tulikuwa watoto wadogo. Sawa bana. Domo katuletea akapiga naye collab. Ngoma ilienda viral. Ila hii asijisumbue.
Hii ngoma haiwezi kunusa hata views milioni 100.
Sijajua. Sijafika, yani sijajua. Kwa sababu unajua mziki hatuusikilizi sisi kitaa peke yetu. Kuna watu wenye busara, wenye akili. Sawa, wanasikiza mziki vile vile. Kwa hiyo wanachambua nini kinachoendelea. Ila kwangu mimi malengo ya Wa ni kubwa sana. Ndio bana. Tofauti na malengo ya hiyo sijui chi sijui chu, mi kwangu mimi hapana.
Hii inaitwa Achi.
Yeah, hii Achi kwangu mimi no. Ila ile Wa kwangu mimi tiki. Wale bonge la ngoma. Yaani nimekuambia imejishibisha ile ngoma. Ina kila kitu mle ndani. Sawa, huyu mzee katoa na yeye, kapiga naye Nandy, kapiga na nani sijui leo anatuletea tena huyu mzee. Ah, no no no. Haitakiwa achukue wasanii wengine wakubwa na pale pale Kongo ambao wameshaimba muziki mkubwa kuliko hata huyu Koffi wapo.
Ferre Gola.
Yes, ambaye sisi tunawapenda kwa sababu tumeshawafuatilia kipindi hicho. Nasoma sijui angepiga naye collab tungeona utofauti fulani na idea fulani tofauti. Unaelewa sijui. Lakini Wa ni bonge la goma kubwa mno mpaka sasa hivi. Haliwezi kuingia kwenye chi. Hata Harmonize leo hii tena apige ngoma na yule Longomba hamna kitu. Tayari huyo mtu ameshapita na tumeshamuona. Au sio? Tunatarajia kuona vitu vingine, wasanii wako kibao. Kwa hiyo tunatarajia kuona ubunifu mwingine. Unakaaje kwenye ngoma kama zile? Sio mtu ni yule yule. Kwa hiyo hata kama Harmonize akipiga ngoma leo hii na yule Longomba, anapiga hatua 10 nyuma. Yes.
Kwa hiyo ukifanya collab na msanii mara moja inatosha hiyo.
Inatosha kutokana na wasanii wetu, sio nataka kwenda international. Sasa msanii international huwezi kupiga collab mara mbili mara tatu. Unakitaka nini kwa yule mtu? Wewe si mkubwa. Tafuta wasanii wakubwa zaidi ya yule. Unasoma sijui hizo ni international.
Lakini leo hii show international na hii huwezi kutuambia eti magoma tu huu mwaka unapiga magoma international. Huko hatuachi kidogo. Kwa staili hii bado bado bado. Yes.
Kwa hiyo bado hajainusa ile international
Bora apige tu solo artist inatosha.
solo.
Tumuone tu mwenyewe anabenga na watende nini fresh magoma fulani. Unajua magoma fulani ukipiga mwenyewe hata watu wanajua yes hiki kichwa hiki. Unaona, usitegemee tu upepo wa watu nini, no, cheza wewe kama wewe. Au sio bana, toa muziki wako mzuri, toa bakula zako mzuri, watu wazisikilize kama anavyofanya Konde Boy vile, au sio bana? Wakitoa remix unaenda, wakitoa nini unaenda. Kuwa wewe kama wewe kama wewe solo artist nini, piga ngoma lako kali nini kama single again iende viral tusumbue huko. Ndio baadaye unaomba makolazo nini, makolabo international. Hasa collab international ndo Koffi tena? Sio kweli.
Wengi wamekuwa wakizungumza maswali mengi sana mtandaoni kwamba Diamond hawezi kufanya mziki peke yake, yani aachie ngoma peke yake, asimame yeye kama yeye, na ikaenda viral kweli kweli. Hii imekaje kwako?
Upepo umeisha. Kwa hiyo mimi niko pamoja na mashabiki. Mashabiki wako sahihi wanachokizungumza kwamba mjomba madini hamna, upepo umekatika. Kwa lazima usogee kwenye upepo ili na wewe uende kwenda viral. Safi, kama unaona kabisa kidogo change imekata, unaenda kukopa yala mambo mengine yaende. I don't care, inapendeza. Kikubwa rudishe tu pesa za watu. Lakini kama ameosha na upepo umekatika, madini hamna, na yeye ni msanii na bado anataka kuwepo kwenye michezo, kwenye muziki, sio mbaya, ndio unaenda hivyo kwa Jux huko, unapiga ngoma leo inafungiwa, unaenda tena kwa Darasa na nani sijui kwa Mario unapigwa ngoma leo toi, unaenda kwa Jinako unapiga ngoma leo toi, unapiga collab na Chidi Benz tena, unataka kupiga collab tena na Baba Levo. Hivyo sasa upepo unatoa wapi?
Labda mtazamaji wa PTV Tanzania unaweza kudondosha comment hapo chini. Umeonaje video ya Diamond Platnumz ya Achii ambayo Diamond amemshirikisha Koffi humo ndani? Kama unavyofahamu, hii ni mara ya pili hiyo Diamond Platnumz anamshirikisha Koffi Olomide kwenye ngoma. Ngoma ya kwanza ya Koffi, ngoma ya kwanza ya Diamond Platnumz ilikuwa inaitwa Anachukua Anaweka Wa, na maanisha wa ambayo Diamond alimweka Koffi mle ndani. Sasa comment hapo chini ni muhimu sana. Kama uko pamoja na MENEJA Dingano, comment ni muhimu, lakini pia nawe pia unaweza kuachia mtazamo wako. Kwa mtazamo wako unaweza kudondosha comment hapo chini, umeonaje video hiyo ya Diamond Platnumz na Koffi?
Yeah.
Kwa hiyo ubunifu wa kwenye wa na ubunifu wa kwenye Achii umeona ni ule ule.
Ni vile vile tu, wasanii ni wale wale, mandhari ni yale yale, vitu ni vile vile, kila kitu ni kile kile. Kwangu mimi, lakini kwa jicho la tatu, kwa sababu mimi naangalia mbali kabla mambo hayajaanza kumwagika.
Ulishaona mbali.
Nilishaona toka alipokamleta Blow Faza pigania nini, kuna mbona kuna wasanii kibao wa kupiga nao kazi, au sio bana, ambao yani kwetu sisi kutakuwa na kitu kipya. Unajua zile ya vitu kama hivyo, lakini leo hii huyo huyo, kesho huyo huyo, huwezi kupata kitu fulani ambacho unakihitaji.
Kwa hiyo Platnumz, Dangote amekosea kufanya collab kwa mara ya pili na Koffi.
Kama sijasema amekosea, kwa upande wake yeye iko sawa, ila kwetu sisi ambao ndo tunachambua mziki au kwetu sisi mafansi ambao tunafuatilia mziki wa Bongo Flava, bado karudi nyuma hatua nne.
Labda wewe kwa mtazamo wako ulitamani kuona Diamond hii ngoma ya Achii angefanya collab na nani?
Angepiga collab na wasanii pale Kongo wako wengi tu. Kama anapenda mandhari ya ule mziki, basi Kongo kuna wasanii kibao tu. Sawa bana, wala kina Gora ambao ni wasanii wakubwa washafanya kazi vizuri kipindi hicho. Sawa. Ila kwa Koffi na yeye nyimbo ya kwanza alipiga hatua 10 mbele. Hii amepiga hatua 4 nyuma.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.